Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mitaja madhoruba vinapotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui, nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, vita yetu kama vituko. Upepo unavuma kulia kushoto, upepo unavuma kulia kushoto.
Yeah. Kuna vingine havinisui, yeah. Ila nafsi imejaa maadui, na hii dunia ina mengi yalojificha nyuma pazia. Ukitaka kujua baba, labda uiage hii dunia. Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kunitoa uhai wangu.
Upepo unavuma kulia kushoto, upepo unavuma kulia kushoto. Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtwaja madhoruba vinapotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui, nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako.
Mwana jitahidi. Jitahidi.
Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko.
Taratibu, taratibu. Apigi kelele, apigani kelele mwanangu. Asa. Jikaze, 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 jikaze.
Ndo ukubwa huo, jikaze ndugu yangu.
Usijisukume vibaya. Kaa vizuri. Wewe sukuma tu. Wewe sukuma tu. Wewe sukuma tu.
Usilie, ukubwa huo.
Sukuma, sukuma na visata unda buta. Sukuma, sukuma, sukuma.
Upe
Usibane, usibane, usibane. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma, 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 sukuma.
unavuma kulia kushoto,
Jitahidi.
Yeah.
Sukuma, sukuma, sukuma.
Kuna vingine havinisui,
Mwana jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, jitahidi.
ila nafsi imejaa maadui,
Taratibu, taratibu. Apigi kelele, apigani kelele mwanangu. Asa. Jikaze, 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 jikaze.
na hii dunia ina mengi
Ndo ukubwa huo, jikaze ndugu
Jikaze, jikaze.
nyuma pazia.
yangu.
Usijisukume vibaya. Kaa vizuri.
Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia.
Wewe sukuma tu.
Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kunitoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa, natafutwa vibaya, sioni sehemu ya kukaa.
Hongera kupata mtoto wa kiume, lakini mama hali yake si nzuri.
Mali yake sio nzuri. Yaani mke wangu mimi mali yake sio nzuri. Sawa, asante, lakini sawa, sasa naweza nikamuona mara moja tu nimuone. Haya, sawa, asante. Mke wangu, eh?
kulia kushoto.
Mwanangu mkeo kajifungua.
Mma. Ndio.
Jifungua alikojifungua mkeo, yani naona kuchanganyikiwa sio kwa bure. Mtoto amekuja na nguvu ya peke yake aliyokuja nayo.
na alikuwa ni mkubwa zaidi sana. Sasa damu kamwaga nyingi, ndio kachanganyikiwa. Sasa kama kamwaga damu nyingi kachanganyikiwa, kwa hiyo ninachokuomba wahangaike kwenda kutafuta dawa tupate uzima wa mkeo.
Sawa. Sasa mama, hiyo dawa mimi naenda kuitafutia wapi?
Hizo dawa unazipata sehemu inayoambiwa Kirua, ndiko iliko. Kuna bwawa la Kirua, huko bwawani ndiko iliko dawa hiyo.
Mama, Kirua ninapopajua mimi kwa mwendo wa kawaida lazima nitumie siku 30 mpaka 35, na kama nitatumia mwendo wa haraka basi ni siku 20.
Ndio.
Sasa mama, na hali ya mke wangu ilivyo, nikienda na kurudi hali itazidi kuwa mbaya.
Yaani ilichohusika niko kwambia kwenda tafuta dawa niko huko, hata kama utamaliza miezi miwili mitatu, wewe ukileta dawa hapa nipate dawa.
Sawa mama, basi mi nikushukuru tu kwa yote, lakini pia nisipoteze muda, wacha mimi nielekee katika hiyo misitu ya Kirua. Kikubwa ni kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu pindi utakapokuwa umebakia na mke wangu.
Sawa sawa.
Naomba mtazame yeye pamoja na mwanangu.
Sawa sawa.
Jitahidi mume wangu, usichelewe kurudi.
Sawa mke wangu,
Siwezi kukaa mbali na wewe.
mimi nawahi, usijali mama. Pia naomba nisamehe, maana tunajua mitoto ya kulisi. Hata mimi pia wakati mamangu ananizaa nilikuwa nasumbua kutoka, kwa sababu nilikuwa na bichwa kubwa. Sasa hizi usione limepungua hivi, nimemtesa sana mama.
Ni ukweli unaita masiara.
Amna mke wangu, si unajua mimi napenda ufurahi. Basi wacha mimi nikuache upumzike, sawa? Haya.
Upepo unavuma kulia kushoto, upepo unavuma kulia kushoto.
Yeah. Kuna vingine havinisui, yeah. Ila nafsi imejaa maadui, na hii dunia ina mengi yalojificha nyuma pazia. Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia. Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kuntoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa natafutwa vibaya, sioni sehemu ya kukaa, watu wamechachamaa.
Upepo unavuma kulia kushoto, upepo unavuma kulia kushoto.
Dada, yani mimi sasa hivi maisha yangu nayoishi yani sijielewi kabisa.
Sasa maisha uyaelewi vipi? Maana maisha ndo haya haya tunaishi wote hapa, wewe uelewi vipi yani?
Sasa dadangu, unaona maisha tunaishi wote, lakini mimi sasa hivi ikifika mida ya saa 7 mchana huwaga moyo unaniuma sana.
Kwa hiyo niwe kila ikifika saa 7 ndo moyo unakuuma.
Yani moyo unauma na kichwani na nasikia kama kuna watu wanaongea, yani wanapiga kelele, sielewi kichwani kwangu.
Yaani ugonjwa wa moyo ugonjwa mkubwa. Hivi ushawahi kumwambia baba?
Kwa swali kwa kweli baba sijawahi kumwambia. Na kingine nikilala usiku, yani huwaga naota ndoto ambayo isiyobadilika kwa kila siku.
Yaani hapo lazima kwanza tumshirikishe baba kwa sababu moyo ugonjwa mkubwa ndugu yangu. Ila kuhusu makelele sijui kama watu wanaongea labda itakuwa tu malaria.
Sasa kwa dada malaria ndio kila ikifika saa 7 mchana.
Kwani hujui kama kuna homa za masaa? Yaani ikifika muda unaumwa baadaye kidogo unajisikia afadhali. Kwa hapa inabidi tukae na baba tumuelekeze tujue anakusaidia vipi. Yaani kwanza bora hata umesema mapema.
Basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa.
Haya, pole lakini.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako na kinga yangu sijui.
Wewe unasema lakini kuna kitu kimoja. Ipo siku utakuja kuamini kama mimi nakupenda ndio tushaachana. Ila unaahidi kitu kimoja. Hautoniacha maana nakufahamu.
Nakuahidi. Sio nifahamu kwani mimi mwana nilituko na mwanga.
Mimi nakujua wewe ulivyo. Basi tufanye kitu kimoja. Baadaye.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko. Upepo
Ah, baba. Ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa msituni naenda kukata kuni.
Kukata tu kuni masaa yote haya?
Kwani nimechelewa?
Yaani ulikolala wewe mimi ndio nilikoamkia. Sasa nitakachokwambia kishike na ukiweke akilini mwako. Kuanzia leo hutakiwi kuwa na mahusiano na mwanamke wa aina yoyote mpaka mimi nitakapokupa amri zangu.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtaja madhoruba vinavyotokea. Upepo unavuma kulia kushoto, upepo unavuma kulia kushoto.
Kaundime mpenzi wangu.
Muba.
Yaani ulikolala wewe mimi ndio nilikoamkia. Sasa nitakachokwambia kishike na ukiweke akilini mwako. Kuanzia leo hutakiwi kuwa na mahusiano na mwanamke wa aina yoyote mpaka mimi nitakapokupa amri zangu.
Shida. Ng'omba! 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 Ana shida gani huyu? Ina maana hajanimisi.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali.
Vipi wewe? Wewe nini? Kwa hiyo ule upepo wote umelala hapa hapa nje?
Yaani dangu ninakwambia nisielewi chochote kama kulikuwa na upepo hapa nje wala nini. Yaani maana mimi nalala hapa chini nimeamka ni nauguliwa kichwa kinauma.
Yaani kulikuwa na upepo mkali, mimi nimepeperushwa hapo nusu nianguke. Afu umelala hapo hapo ndio maana kichwa kinakuuma.
Upepo? Yaani dangu ninapokuambia nisielewi hata kidogo kama hapa nje kulikuwa na upepo wala nini. Yaani mimi nalala chini hapa nimeinuka nauguliwa kichwa, ni kichwa changu kinauma, ni kinagonga kichwa, ni kinagonga sana. Yaani sielewi kama kulikuwa na upepo wala nini.
Mbona huna joto?
Hata sielewi mwenyewe.
Hebu ndani kulikuwa na dawa, ngoja nikuangalizie.
Ha. Pesa yangu ndime. Uko poa? Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nafanya kazi, ningechelewa ningekuja mimi.
Kweli.
Acha Mungu. Hebu njoo. Hebu kaa kwanza. Maana humu ndani vitu vyenyewe.
Hata tusijali. Uko poa kabisa?
Yaani niko poa, namshukuru.
Za siku nyingi.
Maendeleo yanaenda kama unavyoona. Ila sema nilikumisi sana. Unajua muda mrefu.
Hata mimi nilikumisi pia. Ndio. Kuna unahisi nakutania?
Unajua kingine kwamba kwanza nashukuru Mungu umeniletea huo mzigo, hicho chakula, maana sijala tangia asubuhi ya leo.
Sawa.
Na hivi.
Shikamoo.
Baba. Baba, huo mchanga wa nini sasa? Sina kuuliza baba, huo mchanga wa nini?
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa na hili ndio guu lako. Sasa nalikata.
Hapana baba. Nakuomba baba, usifanye hivyo baba, nisamehe. Sio kwa naye tena kuanzia sasa yule binti baba. Nakuomba baba, nisamehe babangu. Baba nakuomba nisamehe baba. Mwaga huo mchanga. Baba. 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 Baba.
Maswali yasona majibu.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtoja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, hii vita yetu kama vituko. Upepo unavuma kulia kushoto,